Mheshimiwa Rais amekuwa kinara wa mambo mengi, lakini katika hili amegusa makundi mbalimbali, makundi mengi kayagusa. Rai yangu kama mwakilishi wenu, tusimwangushe Mheshimiwa Rais kwa sababu maono yake ni makubwa, lakini pia anaturahisishia uchumi wetu kuondokana na changamoto kubwa. Nyinyi kina mama leo mtapewa mtungi wa gesi na tumeambiwa huko kwenye 60 na, lakini kapige hesabu ya gunia la mkaa unalotumia kwa bei ya shilingi 80, 75 umepata kwa urahisi, unalitumia kwa muda gani? Alafu katumia gesi hii ujue kwa udogo wake ulivyo utatumia kwa wiki ngapi. Piga mahesabu, alafu ukienda kujaza nadhani ni 23,000 kama sikosei, 23 kujaza mtungi. Sasa unatumia mtungi zaidi ya wiki mbili tatu, lakini gunia la mkaa kama unamaliza nalo mwezi, basi labda utakuwa sijui unapika kitu gani. Sana sana utakwenda nalo wiki mbili, umejitahidi sana. Sasa chukua magunia mawili kwa mwezi au matatu kwa wale ambao wanatumia kwa kazi nyingi zaidi, alafu uone hesabu yake jinsi ilivyo. Kwa namna yoyote ile, Mheshimiwa Rais pamoja na kwamba anatuondoa katika athari mbalimbali, lakini pia anawezesha bajeti zetu na uchumi wetu uweze kufanya kazi yake vizuri kwa kuweza kutumia pesa kidogo, lakini kwa kazi kubwa ambayo unakwenda kuifanya. Piga makofi kwa Dr. Samia. Ndugu zangu, mimi kama mwakilishi wenu niishukuru sana kampuni ya Oryx. Wana wajibu wa kutembea nchi nzima, maeneo mengi, na akishagusa mahali harudi, lakini leo karudi. Je, kuna siri gani hapo? Oryx oye! Ni mahusiano mazuri na jimbo letu la Ilemela, lakini na uongozi wote ndani ya jimbo. Nakumbuka tarehe 29 mwezi wa 7 DC wetu alikuwepo pia. Kwa hiyo yote aliyoyazungumza na aliwaomba pia, tukawaomba pia waweze kufanya kazi hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda tu kuambia jamani, tuliomba mrudi tena na tena na tena, kwa sababu hatujaweza kuwafikia wote, na pengine zile zilizotoka mara ya kwanza zilileta changamoto, Kiswahili kikawa kingi mitaani, yaani amewaona hawa tu sijui nani na nani. Ndugu zangu, naomba mpokee kwa kile kidogo kinachopatikana. Watu tuko 500,000 na kama 600 hivi. Sasa unaletewa 500 kwa 500,000, utawagusa wangapi? Hata tukiwatoa watoto bado tuna watu zaidi ya 200,000 watu wazima wanaohitaji kupata mitungi ya gesi. Hakuna mwenye uwezo huo wa kuwapa wote, bali tunagusa makundi machache. Leo hii tuna watu 500 tumewagusa, lakini katika familia zao wana makundi ya watu, manake tumefikia watu wengi zaidi. Ilemela hoi, Ilemela safi. Naomba mkawe mabalozi wa kuelimisha pia, kwa sababu kuna kauli chafu zinazoendelea mitaani. Ukipewa wewe hapo, atakuja akung'ong'e, akwambie sasa mtungi ukiisha atakununulia tena gesi. Anasahau umepewa mtaji wa huo mtungi wenyewe ndio una gharama, na ambao utaendelea kutumia miaka nenda rudi. Sasa wasio na roho nzuri, wenye roho za korosho watawafuata tu, yaani hiyo ndio inaonekana wa maana zaidi. Sasa mumwambie gesi ikiisha wajazie tena. CCM oye! Nawapa hii kwa sababu wenzenu waling'ong'wa hivyo, lakini wengi wakawa waelewa, wakasema hapo ni uwezeshaji wa wewe kutokana na nishati chafu, lakini ni uwezeshaji wa wewe kutumia pesa ndogo kwa maana ya kutaka kupika. Ni namna ambavyo pia Mheshimiwa Rais kakuwezesha wewe kuweza kufanya kazi zako ukitunza muda.
Kila eneo ambalo linagusa maisha ya Watanzania, rais wetu amekuwa ni champion. Na sisi kama Ilemela tumekuwa wanufaika wakubwa wa miradi mbalimbali ambayo inagusa maisha ya watu wetu. Tunao utekelezaji mkubwa wa uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya. Sasa hivi Ilemela inaendelea kuboreshwa kwenye upande wa sekta ya miundombinu ya barabara. Tunaendelea kujenga barabara za lami katika maeneo ya wilaya yetu, na hapa wenyewe ni mashahidi katika maeneo mnayotoka. Lakini pia kwa mwaka huu wa fedha tunao uboreshaji mkubwa tutaendelea kwenda kuufanya kwenye mitaa yetu ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa na mvua nyingi ambazo zimenyesha kwa msimu uliopita.
Kwa hiyo mliofika hapa tunaamini mtakuwa mabalozi wazuri, lakini kupitia huko ambako tutakutana, naamini mtaendelea kushuhudia mengi ambayo Dr. Samia anaendelea kuyafanya, na Mheshimiwa mbunge umekuwa unayaomba kupitia bunge na ufuatiliaji wako. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilemela, dada yetu Umi, kwa kazi kubwa ya usimamizi wa miradi hii ambayo kimsingi sote sisi ni wanufaika. Ilemela ya miaka minne mitano iliyopita sio Ilemela ya sasa hivi. Sekta nyingi zimepiga hatua kubwa na wenyewe mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuendelea kumsemea rais wetu, tukisemee Chama cha Mapinduzi, twendeni tumsemee mbunge wetu. Msipate woga na wala msihofie kitu chochote. Tunaye mbunge ambaye anajitambua, anaijua kazi yake. Twendeni tuendelee kumuunga mkono ili aweze kutusimamia na kutuongoza wakati wote.
Kwa majina naitwa Elizabeth Bahati, natokea kata ya Sangabia, mtaa wa Sangabia. Nashukuru sana kwa mbunge wetu Angeline Mabula kuwezesha kupata majiko. Kwanza sisi wakina mama ambao umri umeenda, madhara ya kutumia kuni mpaka tunafikia hatua macho yanakuwa mekundu, na ndiyo maana tunapelekewa kuitwa wachawi na kukatwa mapanga. Maana moshi unapoendelea kukia, wewe mama ambao unahangaika na kupika, macho yanakuwa mekundu, na ndiyo maana walio mama wengi huitwa wachawi.
Kwa majina naitwa Lea Yohana Hezron, natokea kata ya Sengabuye, mtaa wa Mwamwila. Nashukuru mbunge wetu kukumbuka sisi wanawake tulivyokuwa tunahangaika na kuni na mkaa. Pia tunatoa shukurani, ametupunguzia maumivu ya kupata magonjwa kwanza ya kifua. Tunamwombea Mungu azidi kumuongezea alipotoa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.